Naitwa Godfrey Machimu, ni mkurugenzi wa uendeshaji FCC. Ndugu wananchi, napenda kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika maonesho haya ya 46 ya Sabasaba yenye kauli mbiu kwamba Tanzania ni sehemu salama ya uwekezaji na biashara. FCC tumejipanga kuwapa elimu katika shughuli zetu tunazozifanya hapa nchini kwa kutumia sheria ya ushindani na ile sheria ya kuzuia bidhaa bandia kwa maana sheria ya Mechanism Act. Tunapenda kuwakaribisha. Mtakumbuka tuko hapa tangu tarehe 28 mwezi wa 6 tukitoa elimu mbalimbali katika kuifahamu FCC na shughuli zake. Tunapenda kushukuru sana kwa mwitikio mkubwa ambao wananchi wamejitokeza kuja kupata elimu, kuelewa FCC na kujua FCC inafanya nini kwa kupitia sheria zake mbili, kwa maana sheria ya ushindani na ile ya alama za bidhaa. Karibuni muweze kuendelea kujifunza FCC tunafanya nini katika upande mzima wa kudhibiti bidhaa bandia, FCC tunafanya nini katika swala zima la ushindani, FCC tunafanya nini katika swala zima la kuwezesha biashara na uwekezaji. Sisi kama taasisi wezeshi tunasaidia watu wenye mitaji yao, wafanyabiashara wakubwa wanaotaka kuja kuwekeza hapa nchini. Watakuja kama wana mtaji, wanataka kujiunga na makampuni mengine hapa nchini, wanaweza kupata kibali cha FCC. Lakini pia kama ana biashara yake amesajili nembo yake, atalindwa na FCC. Lakini pia kama kuna kampuni yake anafikiria kwamba haifanyi vizuri na angependa kujiunga na kampuni nyingine, FCC iko tayari kwa ajili ya kuichunguza na kuangalia kama muunganiko huo hauna madhara katika ushindani. Lakini pia kama kuna biashara unafanya katika soko, lakini kuna mshindani mwenzako anakufanyia mienendo isiyokubalika kwa mujibu wa sheria, FCC iko tayari kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kutoa adhabu iwapo mfanyabiashara atabainika kwamba anakinzana na sheria ya ushindani. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha biashara, tuko hapa kwa ajili ya kulinda biashara, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kumlinda mtumiaji.
Kama tunavyotambua, jukumu mojawapo la Tume ya Ushindani ni kumlinda mlaji juu ya huduma na bidhaa anayoipata sokoni. Mlaji ni nani? Mlaji ni mtumiaji wa mwisho kabisa wa huduma na bidhaa. Katika kumlinda mlaji, Tume ya Ushindani inapokea malalamiko ya walaji na kuyapitia na kuyatatua ili kuweza kumaliza migogoro ile. Katika Tume ya Ushindani pia inapokea mikataba ya watumiaji ya walaji ambayo inaandaliwa na upande mmoja. Mikataba ile inapitiwa katika Tume ya Ushindani na kuhakikisha vile vigezo na masharti vinakidhi viwango, vinakuwa yani viko katika usawa ambao unaweza kuwa kwa mlaji ukawa ni sawa na kwa huyu anayetoa huduma ikawa haina mikingamo. Hivyo tunawahimiza watoa huduma walete mikataba yao ili tuweze kuisajili katika Tume ya Ushindani kabla ya kutumika sokoni. Na wale walaji watumiaji wa sokoni ambao wamepatiwa huduma ambazo hazipendezi, Tume ya Ushindani inapokea malalamiko yao kwa ofisi iliyopo Dar es Salaam na ofisi iliyopo Dodoma. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia namba ya bure ambayo ni 0800110094. Tutapokea malalamiko yako na kuyapitia na kuyatatua. Asanteni sana.
Naitwa Wambie James Malata, ni afisa uchunguzi Tume ya Ushindani. Kwenye ushindani, sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 inakataza mambo makubwa matatu. Moja ni makubaliano baina ya washindani yanayokiuka ushindani. Mambo hayo ni kama makubaliano baina ya washindani kupanga bei, makubaliano baina ya washindani kupunguza uzalishaji au usambazaji wa bidhaa au huduma, lakini pia inakataza makubaliano baina ya washindani kupanga njama kwenye zabuni. Jambo jingine ambalo linakatazwa na sheria ya ushindani ni njama ya washindani kupanga njama au kukubaliana kugoma kusambaza huduma. Jambo la pili ambalo linakatazwa na sheria ya ushindani ni matumizi mabaya ya nguvu ya soko. Kuwa na nguvu ya soko sokoni kwa wafanyabiashara ni jambo jema na ni ishara ya kuimarika kwa biashara, lakini namna nguvu hiyo inavyotumika inaweza ikasababisha uvunjifu wa sheria ya ushindani. Kwa mfano, pale ambapo mfanyabiashara mwenye nguvu sokoni akawa anatumia nguvu hiyo kukataa kutoa huduma au bidhaa kwenye baadhi ya sehemu au kwa baadhi ya wafanyabiashara, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003.
Lakini vile vile mfanyabiashara mwenye nguvu sokoni anazuiliwa na sheria ya ushindani kutumia nguvu yake hiyo pale kwa mfano akiwa yeye ndio msambazaji au muuzaji wa malighafi ambayo inatumika kutengeneza bidhaa fulani, halafu akawa anawanyima wale wanaonunua malighafi hiyo kwenda kutengeneza bidhaa. Hilo ni kosa kwa sababu anakuwa anatumia nguvu vibaya, nguvu yake ya soko vibaya. Swala jingine ambalo linakatazwa na sheria ya ushindani ni miungano ya makampuni ambayo inatengeneza au kuimarisha hodhi ya soko. Kwa mujibu wa sheria ya ushindani inataka kampuni ambazo zinataka kuungana na thamani yao inafikia bilioni 3.5 zinawajibika kutoa taarifa mbele ya tume kabla hazijaungana, ili tume iweze kufanya uchambuzi wa kisheria na kiuchumi kuona kama muungano huo au kununuana kwao hakutakuwa na madhara ya kisheria. Majukumu yake yameainishwa kwenye sheria. Ni kwamba sekta zile zote ambazo hazina mamlaka ya udhibiti, ili mradi wahusika kwenye hizo sekta wanafanya biashara, basi tume ya ushindani inakuwa na mamlaka nao. Kwa hiyo hata kwenye sekta ya mpira tume ya ushindani inahusika pale ambapo swala hilo linakuwa lina swala la kiushindani ndani yake, au kama vile nilikuwa nimesema kwenye masuala ya miungano ya makampuni. Kwa hiyo kampuni zinazojihusisha na masuala ya mpira zinaweza zikataka kuungana, hizo pia zinawajibika kwa mujibu wa sheria ya ushindani kuja kutoa taarifa mbele ya tume ya ushindani kwa ajili ya kufanyiwa uchambuzi huo muungano, kuona kwamba kama utakuwa unaleta hodhi kwenye soko au utaharibu soko. Ni jukumu pia la tume ya ushindani.